Na marhaba, karibu jiunge nami. Zaidi ya maafisa 100 wametumwa ili kuimarisha usalama katika eneo la Yumbis katika kaunti ya Garissa baada ya afisa mmoja kuuawa na wengine kujeruhiwa kwenye shambulizi hilo la hapo jana usiku. Magari matatu pia yaliteketezwa moto. Shambulizi hilo limefanyika siku chache tu baada ya wanamgambo hao kuwasili katika eneo hilo na kuteka nyara shule moja na kuwalazimisha wanafunzi kuimba nyimbo za kulisifu kundi la Al-Shabaab. Hamza Yusuf na maelezo zaidi kutoka Yumbis.
Siku chache baada ya kundi la Al-Shabaab kuvamia kijiji cha Yumbis na kuwahutubia wakazi, wanamgambo hao wamerudi jana kuwavamia maafisa waliokuwa wakishika doria katika maeneo ya mipaka. Magaidi hao waliteketeza magari na kuharibu mengine kabla ya kumpiga risasi afisa mmoja, huku wakiwajeruhi wengine watatu.
We lost one officer, two injured, and Al-Shabaab we have injured several of them ambayo wameenda na gun wound.
Vikosi tofauti vimetumwa kuandama magaidi hao na kushika doria katika maeneo ya mipaka. Kamanda mshirikishi wa vikosi vya usalama katika eneo la kaskazini mashariki Rashid Abdullahi, pia anayeongoza operesheni hiyo, amesema waliofanya kitendo hicho wakiwemo wafadhili wao watanaswa na kushtakiwa.
The KDF, the administration police, the Kenya police, they are doing operation and I think very soon tutakamata hawa.
Kuna madai kwamba kumekuwepo na taarifa za ujasusi kuhusu kutokea shambulizi, lakini maafisa kutoka vituo vilivyo karibu na Yumbis wamezembea kazi.
Hii gari ilikuwa mbele, the other lorry was behind, ilikuwa imekwama with 13 officers. So this one ilipowatakiwa walitafuta mahali kwa network, they call us, alafu maofficers wengine wakaja.
Eneo la Yumbis halina masafa ya kuwezesha mawasiliano na vilevile kituo chochote cha usalama.
Vile mliona hiyo damu ni hizi magaidi, they were around 2 to 3 ambao wameumizwa. So kuna maofisa saizi vile tunaongea wanafuata hiyo damu na vile vile nyayo yao mpaka mahali tutaipata, hata mpaka ni kesho ama kesho kutwa, hata kama wataingia Somalia tuko na hawa.
Maafisa hao wanasema kwamba hawatasirima na watahakikisha kwamba wamefuata nyayo za magaidi hao hadi pale walipo. Hamza Yusuf, KTN Leo, Yumbis, katika mpaka wa Kenya na Somalia.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo tuelekee kwenye masala ya ufisadi ambapo mbunge wa Homa Bay mjini Peter Kaluma ametaka shughuli zote za kuchunguza na kuwafungulia mashtaka washukiwa ufisadi kusitishwa mara moja hadi pale makamishna watakapoteuliwa ili kusimamia shughuli za tume ya kupambana na ufisadi humu nchini EACC. Haya yanajiri wakati ambapo waendeshaji afisi ya EACC wakionekana kuyachangamkia makataa ya siku 60 yaliyotolewa na Rais Uhuru Kenyatta na kusema kwamba mawaziri Charity Ngilu na Felix Koskei bado wanachunguzwa kuhusiana na madai ya ufisadi. Francis Mtalaki alidadisi swala hili.
Waendeshaji afisi ya tume ya kupambana na ufisadi EACC wameonekana kuichangamkia ile ripoti iliyowasilishwa bungeni hata baada ya tume kusambaratika. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kupendekeza mawaziri Michael Kamau na Kazungu Kambi kufunguliwa mashtaka. Hata hivyo, kulingana na mbunge wa Homa Bay mjini, tume ya ufisadi ina kosa la uhalali, maana si tume sasa.
Why were we too fast in removing the commissioners? And yet we are now dragging our feet in reconstituting the commission. It is a question for the executive
Kaluma anashikilia msimamo kuwa shughuli zote zinapaswa kusimamishwa hadi pale makamishna wapya watakapoteuliwa na kuchukua hatamu za uongozi.
to make recommendations. We should organize a meeting.
Huku hayo yakiibuka, afisa mkuu mtendaji wa tume ameendelea kuiongoza tume bila ya makamishna, na hata leo ametoa kauli kuhusu taarifa kwamba mawaziri Charity Ngilu na Felix Koskei wameponyoka kwenye mnaso wa tume.
Nobody has been cleared until the DPP's decision is officially communicated back to us.
Our recommendations were, in respect of those investigations, that there was no case. In respect of those specific allegations, that's the recommendation of the EACC.
Ni swala nzito na muhimu analozua Peter Kaluma, tume ya EACC chini ya waendeshaji afisi wakiongozwa na afisa mkuu Alake Wako sasa anapania kuchunguza maafisa wa umma 300 kwa idadi ambao wanasema kuwa wako na akaunti katika mataifa ya nje, kando na kupendekeza kupigwa msasa kwa baadhi ya maafisa wa umma. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Tukiachana na taarifa hiyo, jumla ya shule 51 pamoja na vituo viwili vimefungwa kwa muda usiojulikana katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya kufuatia hali duni ya usalama. Hii ni kulingana na tangazo la waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi. Lakini kama anavyotuarifu ripota wetu Lofty Matambo, tangazo hilo huenda likazua mjadala mkali zaidi kutoka kwa viongozi wa kaunti husika, kwani tayari wamekuwa wakimkashifu Waziri Kaimenyi kwa kile walichokitaja kama kuitelekeza sekta ya elimu katika maeneo hayo.
Alitoa tangazo hilo wakati alipokutana na kamati ya seneti kuhusu elimu hii leo katika jumba la KICC walikojadili kutekelezwa kwa sera za elimu tofauti tofauti, haswa mwongozo wa karo.
The secondary schools in the region which have been closed are 12. Primary school are 83. So, Mr. Chairman, we are talking about 95 education institutions which have been closed because of insecurity.
Shule hizo lengwa ziko katika kaunti ndogo kwenye kaunti za Wajir, Mandera na Garissa.
Hulugho, Fafi, Ijara, and Dandad sub-county.
Mbali na shule hizo 95, chuo kikuu cha Garissa pamoja na chuo anuai cha Northeastern vimefungwa bila kujulikana siku hasa vitakapofunguliwa. Wiki mbili zilizopita, gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi aliitaka serikali kuimarisha usalama katika maeneo hayo, huku wabunge na viongozi wengine wakimkashifu Waziri Kaimenyi kwa madai ya kushindwa kutafuta suluhu la kudumu katika masala yanayoitatiza sekta ya elimu.
Without security, there is nothing that we'll achieve. Without education, which is a foundation for everything else that we do, we will not even have the pipeline of professionals that we need to run our county governments.
Kaimenyi chuma yake haiko kwa moto sasa, iko tayari, hata imetolewa tayari, tumeanza signatures. Hiyo ofisi hawezani naye, anaondoka anaenda nyumbani.
Hata hivyo, viongozi hao wamekosolewa na baadhi ya wabunge wanaowapa shinikizo la kutekeleza ahadi walioitoa ya kuwafichua wafadhili wa Al-Shabaab.
In admitting that they would give that information and today denying is almost admitting that they are now harboring, protecting, and virtually abetting the agents of terror and the people who would do the people of this country harm.
Hadi sasa walimu 21 hawajarudi katika shule ya upili ya wasichana ya Wajir, shule ya pekee ya kitaifa katika kaunti ya Wajir. Upungufu wa walimu ambao umeufanya usimamizi wa shule hiyo kufutilia mbali kutahiniwa kwa masomo ya ufundi kama vile somo la sayansia ya nyumbani na lile la tarakilishi.
The minister is liaising with the Minister of Interior and Coordination to ensure that all learning institutions are provided with adequate security.
Who is supposed to be providing security to this county? Is it not the government? The government is the one who is supposed to ensure the security of the teachers. While they are asking us, the people from Northeastern Province are the ones who are killing the teachers.
Na huku swala la utovu wa usalama likiendelea kuzikosesha usingizi idara mbalimbali serikalini, Waziri Kaimenyi hajatoa msimamo wa jinsi wanafunzi watakaoathirika wataendeleza kisomo chao. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Tukielekea katika kaunti ya Mombasa ni kwamba polisi mjini humo wanamchunguza shekhe mmoja anayehusishwa na ugaidi. Polisi wanasema kwamba walifanya msako mkali ndani ya nyumba ya shekhe huyo kwa hapo jana jioni katika eneo la Bondeni na kupata guruneti na vilipuzi vingine. Shekhe huyo kwa jina Mohamed Khalid tayari amefunguliwa mashtaka matatu katika mahakama ya Mombasa, ikiwemo shtaka la kuwa mwanachama wa kundi haramu la Al-Shabaab. John Juma na maelezo zaidi.
Sheikh Mohamed Khalid anayehusishwa na msikiti wa Papa eneo la Bondeni Old Town Mombasa alifikishwa katika mahakama ya Mombasa na kufunguliwa mashtaka ya kuwa mwanachama wa Al-Shabaab, kupatikana na vilipuzi kinyume cha sheria ndani ya nyumba yake na pia kuhusishwa na wizi, mashtaka aliyoyakanusha yote.
Are kindly applying for bond.
Or on reasonable terms.
Juhudi za wakili wake kutaka achiliwe kwa dhamana ziligonga mwamba, kwani upande wa mashtaka ulidai mashtaka yanayohusu jinamizi la ugaidi nchini ni makuu na mshukiwa anaweza kutoroka pindi atakapoachiliwa kwa dhamana. Hakimu Richard Odenyo akaamuru Sheikh Mohamed awekwe rumande kwa siku 30 ili kuruhusu uchunguzi dhidi yake ukamilike.
Our biggest worry, hizi explosives detonators zilikuwa zinaelekezwa wapi? Zilikuwa zinaelekezwa wapi? Na wale vijana na haya anajifanya ni biashara sijui wapi. Ya, hii ni biashara gani?
Kilipuzi kimoja aina ya hand grenade, kilipuzi cha plastiki ambacho kemikali zake zingali zinachunguzwa na nyaya za kulipua vilipuzi ni silaha ya maangamizi makubwa ambayo polisi wanasema walizipata bondeni ndani ya nyumba ya Sheikh Mohamed Khalid walipofanya msako usiku wa jana.
When you connect this detonator to this one,
Polisi wametoa tahadhari kuwa upo mtandao wa vijana hatari wanaovalia buibui na kufunga nyuso zao barakoa au ninja, vijana wanaopanga njama za kigaidi.
Anaingia tuktuk ama Probox iko tinted 200%. Command center muwe alert kwa checkpoints, kwa cipher. Wanaenda wanaanza kutuma messages social media.
Kisa hiki kikiibua maswali kuhusu mahubiri ya baadhi ya mashehe na maimamu katika misikiti, vyombo vya usalama vinakariri kwamba havitamsaza yeyote yule anayeshikilia cheo cha dini, siasa au usalama atakayejaribu kutishia usalama mjini Mombasa.
Tutampiga kabla ya kupiga serikali. We gonna hit on that individual before he hits wananchi. That one here is a guarantee I'm putting for you on the table.
Wakati huo huo, mshukiwa mmoja wa ugaidi ambaye picha yake ilichapishwa kuwa miongoni mwa wanaosakwa na polisi maarufu kwa jina Bilal alijisalimisha katika kituo cha polisi cha Changamwe na kufikishwa mahakamani leo. Ili kudhibiti usalama zaidi, vikosi vya kukabili hali za dharura vimebuniwa Mombasa. Tayari washukiwa wawili waliotoroka kambi ya wakimbizi na kujaribu kuingia Mombasa kwa njama fiche wamekamatwa. Polisi wanaendelea kushukuru wananchi na kuwahimiza kuendelea kufichua njama za kigaidi. John Juma, KTN, Mombasa.
Na mara kwa mara taifa la Kenya limejikuta likivamiwa na kushambuliwa pasina ya kujulikana kiini hasa cha mashambulizi hayo ni kitu gani. Mwanahabari Zubeida Koome amelivamia swala hilo na kuchunguza chimbuko na kiini cha mashambulizi haya mara kwa mara. Je, tatizo lipo wapi?
Shambulizi la Garissa limeongeza idadi ya mashambulizi ya kigaidi ambayo yameshuhudiwa nchini. Kidole cha lawama kikiwa bado kinaelekezwa kwa serikali na hasa asasi za usalama. Katika kujinasua kutoka kwenye lindi hili, serikali imebadili sheria, ikaongeza idadi ya maafisa wa polisi nchini na hata kuwapiga kalamu baadhi ya wakuu, lakini bado taifa linakumbwa na misukosuko ya kiusalama. Tatizo liko wapi?
It's been a successive problem down the line. If you look at, it's almost now 10 years down the line. We can't put everything to this government. We must realize that security starts with all of us.
Wananchi tunaogopa kusema mambo kuhusu insecurity ama kuripoti mambo ya insecurity, kwa sababu ukiripoti mtu atakuja kuachiliwa, akitoka nje atakumaliza wewe.
The main problem that is causing this is unemployment.
We have a tendency of ignoring the intelligence we receive from our own people that we have employed.
You think Al-Shabaab is uniformed, a conventional individual whom you can trace. Al-Shabaab is somebody like you, and to trace him is very difficult.
Kutokana na mashambulizi ambayo yameshuhudiwa hasa maeneo ya Kapedo, Baragoi, Mandera, Garissa na hata Lamu, serikali imebuni mbinu za kukabili magaidi na kutuliza hali, ikiwemo kuweka marufuku ya kutotoka nje, kutuma wanajeshi maeneo lengwa, kuanzisha operesheni za kiusalama, kufunga akaunti za benki za wanaotuhumiwa kufadhili ugaidi, pamoja na kufunga maeneo ya ibada yanayokisiwa kutumiwa kutoa mafunzo ya misimamo mikali ya kidini na ugaidi. Je, mbinu hizi zina manufaa au umefika wakati kwa mbinu mpya kubuniwa?
Habari ya kusema tumemwondoa Kimaiyo, tumeweka Boinnet na imetosha, haitoshi.
Tunahitaji tuwe na constant audit. Lazima tuzipige msasa system zetu za usalama.
Katika kuondoa dhana kwamba kuna utepetevu katika kitengo cha ujasusi na asasi nyingine za usalama, serikali pia imeonekana kubadili sura ya asasi hizo kwa kuwateua watu wanaoaminika kuwa na tajriba. Sura mpya zikiwa ni za maafisa waliohudumu katika jeshi na ujasusi. Katika kitengo cha ujasusi kuna Philip Kameru, idara ya usalama Joseph Nkaissery, na kitengo cha uhamiaji Gordon Kihalangwa, huku Joseph Boinnet aliyekuwa katika kitengo cha ujasusi akiteuliwa kuwa mkuu wa polisi.
Nafikiri sasa tunahitaji tuweke makachero wa kukachero makachero, ndio tujue kweli wanafanya kazi yao.
Kitaifa na kimataifa, watu wanaoaminika kuwa washukiwa wakuu wa ugaidi pia wameuawa na suluhu bado haijapatikana. Lakini cha kushangaza ni kuwa taifa linapotafuta mbinu za kukabili jinamizi hili, serikali imeonekana kutoa taarifa kinzani zinazoiharibia sifa na kuwaacha Wakenya wakiwakosoa kwa kutochukulia kwa umakini maswala haya. Hii leo kwa mfano, kwenye ukurasa wa Ikulu, rambirambi zilitolewa nikinukuu, kwa familia za maafisa waliofariki Garissa hii leo. Muda mfupi baadaye, msamaha ukaombwa kwa kusema idara ya usalama ilithibitisha kuwa hakuna aliyefariki. Kutonesha kidonda upande mwingine, vita baridi vikaenezwa na afisa wa Ikulu dhidi ya taifa la Norway ikidaiwa linatetea ugaidi. Je, iwapo hali ndio hii, Wakenya watanusuriwa vipi? Zubeida Koome, KTN Leo.
Naam, basi barabara kabisa. Taarifa hiyo ya Zubeida Koome ndio inatufikisha katika sehemu ya kauli yako, ambapo leo tunakuuliza kwamba je, unaridhika na jinsi serikali inavyoshughulikia swala zima la usalama humu nchini? Je, unaridhika na jinsi serikali inavyoshughulikia swala zima la usalama humu nchini? Kufanikisha sehemu ya kauli yako, tuma harafa ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu 22155 22155. Vile vile unaweza kuwasiliana nami kupitia mtandao wa Twitter @KTN Kenya au vile vile kupitia @DarweshDaru. Naam, lakini kabla yote hayo tujifunze mengi kutokana na lugha teule ya Kiswahili. Ndiposa kwa sasa basi tupate kamusi ya leo. Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno mapepe. Mapepe ni mtu asiyetulia na kufanya jambo kwa umakini. Mfano katika sentensi: tabia yake ya umapepe ilimfanya afeli mtihani wa kitaifa. Hebu tena, wanavulana 12 ambao ni wanafunzi wa shule moja ya msingi katika kaunti ya Murang'a wamelazwa hospitali mjini Murang'a kufuatia madai ya kulawitiwa na mmoja wa walimu wao. Wavulana hao wanadaiwa kulawitiwa na mwalimu wao kwenye bweni wanamolala. Kinaya kikuu ni kwamba mwalimu huyo hajatiwa nguvuni hadi kufikia sasa, licha ya kwamba wanafunzi hao kuandikisha taarifa kumhusu.
Tayari baadhi ya wazazi wamefika katika shule ya msingi ya Muthiria katika kaunti ya Murang'a kuwahamisha watoto wao. Wazazi wanadai kuwa mmoja wa walimu katika shule hiyo amekuwa akiwalawiti wavulana. Wavulana 12 wameandikisha taarifa kwa polisi baada ya kudai kuwa mwalimu huyo amekuwa akiwavizia usiku kwenye bweni. Watoto hao wameathirika kisaikolojia kufikia upeo wa baadhi yao kulazwa hospitalini.
Nikaambiwa ati mtoto wangu alikuwa ati walikuwa wanashikwa na mwalimu. Sasa ndio tumekuja huku ndio tujue venye watoto walishikwa. Kufika huku watoto wanasema wameshikwa na ni ukweli.
Wanafunzi hao wamefichua kuwa mwalimu wao alitishia kuwaua iwapo wangesema lolote kuhusiana na vitendo vyake.
Mwalimu anasema ati atakuja kuchoma domu kwa sababu hataki watoto waseme the truth, ndio maana anasema ati anawa threaten atakuja kuchoma domes.
Wazazi hata hivyo wanalaumu shule hiyo kwa kutowajulisha wazazi kuhusu matukio hayo. Mwalimu mkuu wa shule hiyo alisita kuzungumzia swala hilo.
Mwalimu, si uongee na sisi, kwani umeenda?
We believe those are people with evil minds who want to spoil the name of the schools, of our school, which has good reputation and which has a very positive future.
Mwalimu huyo ambaye anadaiwa kuwalawiti wanafunzi hao alifika shuleni humo majuzi baada ya kupewa uhamisho kutoka shule nyingine kufuatia madai ya kumpa ujauzito mwanafunzi.
Naam, karibu tena. Brian Nyekuli ameteuliwa kama nahodha wa kikosi cha Kenya cha raga cha wachezaji 15 kinachoshiriki katika mechi ya kupimana nguvu dhidi ya Ureno siku ya Jumamosi. Hii itakuwa ni mechi ya kwanza kwa Simba baada ya kupoteza mechi ya kufuzu kwa kombe la dunia dhidi ya Zimbabwe, na hamu yao kuu basi ni kuboresha msimamo wao kwenye jedwali.
Kwa mara ya kwanza Emmanuel Mavala, Jacob Oji, Darwin Mukidza, Samuel Yeche, Peter Karia na Robert Aringo wamejumuishwa katika kikosi cha Kenya cha raga wachezaji 15 kitakachochuana na Ureno wikendi hii. Kenya na ari ya kutumia mechi hii kuboresha msimamo wake kwenye jedwali ya raga ulimwenguni.
My boys are ready because the mood at camp is okay right now. As we speak, no one has pressure. I think we just have individual pressure whereby as a team we have to perform as one.
The experience we gain in the Vodacom Cup will assist the team and has assisted us in gauging how to play against big forwards and how to play against a team that is well versed in size.
Hata hivyo, Simba itakosa huduma za nahodha wao wa zamani Wycliffe Kopondo pamoja na mchezaji wao stadi Kelly Andola, na hata hivyo kutokuwepo kwao katika kikosi hakutakuwa matokeo yao, huku nahodha Brian Nyikuli akitarajia kuongoza kistadi.
Pondo has been one of our most outstanding team captains, but he's still part of the setup and still part of the team. He's only held up by his studies.
I believe the shoes that he's left are big to fit, but I'm capable of doing that. And through his help and also through the help of the management and my boys, I can say I'll be able to deliver in all the games that we are playing.
Baada ya Ureno, Kenya itachuana na Zimbabwe Juni tarehe 13 kabla ya kuwa wenyeji wa Tunisia tarehe 28 mwezi huo. Uhispania kisha itachuana na Simba tarehe 18 mwezi wa 7 katika mechi yao kupimana nguvu kabla ya mechi yao dhidi ya Namibia mwezi Agosti.
We have to do something special this year. By something special, that is winning all the 5 games and making sure that our ranking improves. And for the first time ever, if you get to top 25, that to me will be an achievement.
Oscar Lambert kutoka Namibia aliteuliwa kama refa wa mechi hiyo ya Jumamosi ambapo Kenya itakaribisha Ureno katika uwanja wa RFUEA jijini Nairobi. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Vigogo wa Hispania Real Madrid wamempiga kalamu kocha wao Carlo Ancelotti. Mwitaliano huyu alipigwa kalamu kutokana na msimu mgumu ambapo walibanduliwa na Juventus katika nusu fainali ya dimba la klabu bingwa bara Ulaya, na hivyo basi kumaliza nyuma ya mahasimu wao wa jadi Barcelona katika ligi kuu ya Uhispania.
Kocha Carlo Ancelotti alichujwa kutoka katika wadhifa wa ukufunzi wa Real Madrid siku ya Jumatatu baada ya kutoleta chochote katika uga wa Bernabeu msimu huu. Tayari kulikuwa na tetesi kwamba huenda akachujwa mwisho wa msimu, lakini kitumbua kiliingia mchanga wakati gani? Msimu jana Ancelotti alitoa taji la klabu bingwa bara Ulaya, kombe la dunia la klabu bingwa la FIFA, hali kadhalika Copa del Rey. Msimu huu Madrid walisalia mkono mtupu, huku wakibanduliwa nje na Juventus katika nusu fainali za klabu bingwa bara Ulaya. Aidha, walimaliza katika nafasi ya pili nyuma ya mahasimu wao wa tangu jadi Barcelona. Na kwa sababu mkono mtupu wa urambwi, rais wa klabu hii Florentino Perez alizungumzia kupigwa kalamu huku na kusema kwamba vipimo vilivyowekwa na klabu hii viko juu sana. Tayari kocha wa Napoli Rafael Benitez amepiga upatu kutoa wadhifa huo. Hassan Juma, KTN.
Basi barabara kabisa. Hapo awali katika sehemu ya kauli yako tulikuuliza kwamba una imani na serikali katika kushughulikia swala la usalama. Mmoja anasema at Anthony Muya unasema ikiwa kunalo lililofichwa kuhusu shambulizi hili basi huenda ikaathiri imani, kwa hivyo ni jukumu la serikali kuhakikisha wanatulinda sisi wananchi. Na kumalizia basi, mmoja hapa pia Bernard Chirchir unasema serikali inafanya bidii kile iwezavyo, isipokuwa mambo mengine ama viongozi ndio wanaochangia katika ugaidi. Ningetaka kuendelea lakini muda umenipa kisogo. Mimi ni Ahmed Darwesh nikisema shukran sana kwa muda wako. Kwaheri.